Mchana. Mimi kama Himid kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kusema tuko tayari asilimia kubwa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwao ni jukumu letu kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya, lakini hatuwezi kufanya peke yetu pasipo support yenu nyinyi waandishi wa habari, kuita watu uwanjani pamoja na yeyote atakayekuja uwanjani kusupport team, aje kusupport timu yake. Hii ni timu yenu, so tunawahitaji sana nyinyi kwa ajili ya sisi kufanya vizuri. Asanteni.
Wanawahitaji sana mashabiki ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya hamasa. Maswali kwa Himidi Chumvi.
Naitwa
Kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, ni timu yetu. Mtanzania yoyote ana nafasi na anastahili kucheza hii timu. So kwa sisi ambao tuko experience kidogo, ni kazi yetu kwa yote anayekuja, hiyo kwa mara ya kwanza au amekuja mara nyingi, kumkaribisha, kuzoea atmosphere ya timu na kujiona yuko nyumbani ili aweze kuchangia chochote alichonacho kwa ajili ya timu yetu.
Yes, Himidi kuelekea kwenye mechi dhidi ya Niger. Wachezaji wanaitaka mechi au tayari matokeo ya mwisho yaliwa let down?
Of course matokeo ya mchezo wa mwisho yalitu let down sisi naamini na Watanzania wote kwa ujumla, na yalituachia kama kidonda au tuseme deni. So kwa kila aliyekuwepo sasa ambaye labda ndo mara ya kwanza kuwepo na aliyekuwepo katika mechi iliyopita anajua nini tutakuwa tufanye ili tuweze kupata matokeo na kuwasahaulisha kitu kilichotokea. So naamini wachezaji wote wako tayari kuanzia wapya tena ambao for the first time nafikiri wanakuwa na kiu zaidi ya kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo sisi kama experience ni jukumu letu kuwasaidia waweze kudeliver kitu kinachotakiwa katika timu yetu.
Kwamba mtapambana kwa jasho na damu.
Nafikiri katika mpira au katika mchezo, let's say mpira sasa ndio tunaoongelea. Sisi jukumu letu kama wachezaji na technical staff na yote ambayo yuko involved na team ni kutoa 100% kwa kile alichonacho kwa ajili ya kupata matokeo. Of course hatuna matokeo kichwani, lakini ni jukumu letu kupambana kwa kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata matokeo. So the rest itabaki kuwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wachezaji ni jukumu letu kutoa asilimia 100 ya tulichonacho kuweza kupata matokeo, na nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kwanza, kupambana na kupata the best out of it. So naamini wote tuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo.
Swali lingine.
Ambavyo ilivyokuwa hapo nyuma, watu walivyokuwa wanajadili sana kuhusiana na kikosi na vitu vinginevyo kwenye timu.
Kwanza kwenye mchezo wa mpira pressure ni kitu ambacho hakiepukiki, na nafikiri ndio ni moja kati ya vitu vinafanya ukuwe mchezo mzuri na mchezo unaopendwa. Kuhusu kutokupata matokeo katika michezo ya karibuni nyumbani sio kitu ambacho hata sisi tunapenda. Of course tunajitahidi kuweza kubadilisha hii hali kwa uwezo wetu, lakini kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, yani Mtanzania yote ni timu yake. Yani ukisema unakaa nyumbani au support team ni kama unaiacha familia yako. Sisi tunawahitaji sana wao kama wanavyohitaji sisi. Labda tuliwahi kuwa let down, lakini tunaamini kwa umoja wetu tunaweza kufanya kitu, yani kuanzia wachezaji, technical bench, federation na Watanzania wote kwa ujumla.
Swali lingine.
Siwezi kusema specifically tatizo ni nini, ila tunatakiwa tuwe na consistent, na consistent sio kitu cha siku moja. Yani unaamka asubuhi unashinda mechi 10, labda it has to start somewhere, na ndio ambapo tunapatafuta au tunataka tupaendeleze hapo. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kusapotiana, yani ilikuwepo support na ipo na tunashukuru kwa hilo na tutaendelea kushukuru, lakini pia bado tunahitaji zaidi, kwa sababu kama mechi zinaendelea kuja mpya, ina maana na support inabidi iendelee kama mechi zinapokuja. Ina maana inaweza kuisha qualification hii ikaje qualification nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu hatukuqualify labda au tuliqualify inatosha hapo, hatutaki kuendelea. Hapana, yani tunahitaji hiyo support iwe consistently na sisi tuweze kudeliver consistently. So nafikiri ni hivyo tunataka tufanye.